To improve critical and ease the referral system, Governor Wangamati's administration bought 4 state-of-the-art ambulances, adding up to 18 ambulances distributed across 9 sub-counties.
Eneo hili tumeishi eneo kama wanyama, hatujakumbukwa tangu Kenya ianze.
For the last 3 months, we have lost 8 babies due to delayed referral. And that is actually as a result of no ambulance within the facility.
Sisi tunaongoja saa hizi gari ambaye tumeongoja tangu Kenya ipate uhuru. Hatujapata ambulance katika hospitali yetu hii.
Kuanzia leo wamama tunatabasamu, tuna furaha ya ajabu kwa sababu tumepata gari yetu. Asante Yesu! Asante Yesu! Siku ya leo nina furaha ya kutabasamu kwa sababu nimeweza ama tumeweza kushuhudia gari eneo la Kopsiro. Tulikuwa tumeteseka kwa muda mrefu. Wamama tulikuwa tumeteseka. Watoto wetu tumepoteza watoto. Tumepoteza wamama kwa sababu ya kubebwa na machela. Sisi tuko wa Kenya sasa.
Watu ya Kopsiro walikuwa wameteseka kwa muda mrefu. Sisi kama wana bodaboda tumekuwa tukiamushwa nyakati za usiku na tumekuwa tukienda tukusaidia. Siku ya leo pia sisi mheshimiwa tuko na uhuru ya kwenda nyumbani na kushughulikia ile majukumu mengine ile nyinyi wenyewe mnajua. Kwa niaba ya jamii ya Kopsiro na Mount Elgon kwa jumla, tutakuwa na deni ya shukurani.
Nimesikia sana kufurahi kwa sababu ambulance ingekuja hata tutaanza kusaa kwa mara nyingine, kwa sababu unajua kwamba wakati itakapofika ambulance itakuja na kunibeba na mastarehe.
Tangu Kenya ipate uhuru, Kopsiro hatujawahi kuwa na freedom kama leo. But as from now tumefunguliwa. We are happy na tumefurahi na tunasema 5 tena. Wangamati hoi.